Vijana, mimi niliposti video nikasema vijana wengi ambao wanatumia simu za 100,000, 500,000, sio 600,000, milioni. Mtu ambaye anatumia simu ya 500,000 mpaka 600,000 mpaka milioni, alafu huyu mtu haoi, anaitumia ile simu kuweza kutongoza mabinti za watu ili aweze kwenda kuzini nao. Nikasema mtu kama huyu ni sawa na nyumbu, mnyama ambaye yuko mbugani. Sasa mmind nini? Mmekasirika nini? Makasiriko ya nini? Sasa hivi mimi nilikosea wapi? Wewe mtu una 500,000, una 1,000,000, halafu hii 1,000,000 unakwenda unachukua simu ya hicho kiwango kisha unaitumia kulaghai mabinti uende ukazini nao. Hivi hapo akilini zimo kabisa? Wewe una mind nini sasa? Mtu unamiliki gari milioni 10 na unachukua gari unaenda kumfuata binti maeneo fulani, umlaghai, umnanilii, uende ukazini naye. Wewe kama sio nyumbu wewe nani? Wewe una akili timamu kabisa? Ukiambiwa kitu unaona kama vile unaonewa, eh? Ndio inavyokuwa haki siku zote, eh? Ndio inavyokuwaga haki. Haki lazima ichome. Ukiona unasikiliza darasa alafu huumii, lazima ujiulize mara mbili mbili, hivi nakisikiliza hichi ni nini, kina usahihi kweli? Lazima darasa haki inakuwa inachoma, inaingia ndani. Wewe uwezekano unamiliki mtu unamiliki haya, mwingine huyu anamiliki nyumba. Ana nyumba ambayo ina gharama hata milioni hata 50 na hii nyumba anaitumia kuingiza binti mle kuvilaghai wanawake na laghai laghai wanawake, anazini nao. Huyu mtu ana akili timamu? Kwa ndugu zangu, inabidi tufike hatua ndio inachoma, lakini inabidi tukae tutulie. Tutulie kama vile tuko salon tunanyolewa, ili tupate kupeana ukumbusho. Ukumbusho huu hauwafai wote. Ukumbusho huo unawafaa wale ambao wanaziamini ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ambaye unamiliki hiyo simu ya 500,000, 700,000, 800,000, milioni, saizi mpaka simu ziko za milioni 3, sio milioni 4. Hizi iPhone. Mtu anamiliki simu milioni 3 mpaka milioni 4, anatongoza kulaghai tu mabinti mtaani tu. Yaani yeye afanye show off, mabinti wa umeone bwana anamiliki pale macho matatu anamiliki, anawalaghai, anakwenda kufanya nao zinaa, alafu anashindwa kuwaoa wale mabinti au kutaka kutafuta mke aoe ili aweze kujizuia matamanio yake ambayo yuko nayo. Huyu mtu hawezi kuwa na akili, lazima atakuwa na matatizo. Lakini kimuonekano wa dunia inavyoenda na mambo yanavyokwenda, tunamuona yupo katika njia iliyokuwa ya sawa. Mtu yoyote ambaye amedhulumiwa au kafanyiwa dhulma, tunasema akiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, dua ile huwa hairudi, huwa haina pazia, kama ambavyo tunaelekezwa kwa masimulizi kadha wa kadha ya hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtu ambaye kadhulumiwa huyo huyo, leo tunashuhudia kuna mtu anaweza akawa amefanyiwa dhulma, lakini anaomba labda dua, ya Rabbi mfanyie huyu sijui hivi, mvunje mguu, sijui mfanye awe kichaa, sijui mfanye awe hivi, sijui mfanye awe hivi. Kimtazamo wa wengi ni kwamba dua hii huwa inapita, inakubalika, lakini uhalisia ni kwamba dua hii haiwezi kukubaliwa. Allah hawezi kupokea dua ya mtu anayeomba dua ya sampuli kama hii, kwamba ya Rabbi mvunje mguu fulani, ya Rabbi mfanye fulani awe kichaa. Allah hawezi kukubali dua ya namna kama hii. Dua inayokuwa haina pazia kwa aliyedhulumiwa ni ile dua ambayo huwa inalenga kurejesha haki yake, kama ni heshima kavunjiwa, kama kaibiwa, ni aombe dua ambayo itapelekea yeye kupata haki yake, arejeshewe haki yake, na sio kumtakia tena mabaya mwingine. Isipokuwa wanaofanyaga hivi huwa wanakwenda kufanya uchawi, wanaenda kuloga, wanakwenda kukufanyia uchawi, ndio mwisho wa siku unakuta fulani alisemaga fulani, lakini sio Allah aliyepitisha kile kitu, isipokuwa wamekwenda kuloga, hivyo wamemfanyia yule mtu kwa labda kichaa au kumfanyia matatizo kadha wa kadha wa kadha. Lakini haiwezi dua ya mtu ambaye kadhulumiwa aombe nje na kutaka arejeshewe haki yake, nje yake hawezi kuomba dua na ikawa imekubaliwa, isipokuwa aombe kile ambacho kitapelekea yeye kuweza kurejeshewa haki yake au heshima yake.